Ndugu wajumbe, mtazamo wa bodi hii, tunatarajia kwamba bodi hii, jambo la kwanza kubwa, kwenda kusimamia utekelezaji wa sera ya mazingira ya mwaka 2021. Tufahamu kwamba hapo awali tulikuwa na sera ya mazingira ya mwaka 1997. Sera hii ya mazingira ya mwaka 1997 ilitusaidia kupata sheria ya mazingira yetu sura namba 20 ya mwaka 2004. Sasa kwa mahitaji ya kidunia na kimazingira ya sasa, Tanzania ilitulazimu kufanya marejeo ya sera yetu. Ndio maana mwaka 2021 sasa Tanzania tumepata sera mpya ya mazingira inayoitwa Sera ya Mazingira ya mwaka 2021. Kwa vile nafahamu wajumbe wengine wa bodi humu mlikuwemo katika bodi iliyopita na mwenyekiti wa bodi ndio ulikuwa mwenyekiti wa bodi iliyopita. Kazi yako ya kwanza utayoenda kufanya ni kuweza kuangalia jinsi gani sera ya mwaka 2020 inasema nini na nini kinapaswa kusimamiwa vizuri katika upande huu. Kwa hiyo inawezekana kuingia kwenu sasa hivi, mkiingia mnajua mnaingia na mambo mapya. Ninyi mko mikono salama, mtaenda kufanya kazi vizuri sana. Tunawategemea sana. Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira na Makamu wa Rais mwenyewe Dr. Philip Isdor Mpango sana, yeye akiwa kiongozi wetu mkubwa katika eneo hili la ofisi ya Makamu wa Rais, anaonyesha dira, anayepambana sana, ana matumaini sana na nyinyi sana. Lakini mwisho sio kwa muhimu, naomba niwashukuru sana wajumbe waliomaliza muda wao bodi.
Sisi jukumu letu kubwa ni kuandaa miongozo. Jukumu letu kubwa ni kuratibu michakato ya kutengeneza sheria na sera, lakini watekelezaji wakubwa ni mkono wetu huo mwingine ambao ni NEMC.
Niaba ya wajumbe wa bodi, pia natoa shukrani kwako binafsi Mheshimiwa Waziri kwa kuwateua kuwa wajumbe wa bodi. Kila mmoja wetu anaahidi kutekeleza wajibu wake katika kulisimamia baraza kwa juhudi na uadilifu mkubwa na kwa misingi ya utaratibu na taratibu nyingine ambazo zilizopo ili kuhakikisha kuwa baraza linatekeleza kazi zake kwa ufanisi.